Uweze kufanya mambo magumu yavunjike, kwanza mtazamo wako lazima ubadilike, utoke kwenye ile hali ya kawaida. Halo?
Amen.
Uingie kwenye mfumo wa kiimani ambao imani hiyo sio imani ya kawaida. Halo?
Amina.
Sio imani ya kumfukuza mchawi aliyetua kwenye nyumba yako. Sio imani ya kumfukuza mchawi aliyekuja kukuroga. Halo?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mambo mengine Yesu anasema ya kwamba kuna mengine hayawezekani bali kwa kufunga na kufanyaje? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maana yake kuna mengine ni magumu, kuna mengine ni ya kawaida.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akifika mchawi kwenye nyumba yako, unaweza mpuliza hata kwa pumzi na akakimbia. Halo?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kuna agano ambalo limesimama juu ya koo zako, limesimama juu ya familia zako. Agano la umasikini limejenga ngome, limefanyika agano la njaa kwenye familia zako, kwenye koo zako. Lazima usimame, tena usimame imara kwa nguvu isiyo ya kawaida. Kuna vitu ambavyo vimesimama juu ya familia au juu ya koo zetu. Kwa mfano, umaskini umesimama na agano limefanyika. Halo?
Amina.
Wakati unapotaka kuinuka na kufungua hatua ili uende, ile ngome iliyokujenga kwenye fikra zako inakurudisha nyuma, inakuambia kwamba wewe huwezi kwenda. Unaanza kupiga hesabu, ukitazama baba kweli hawezi kwenda, babu hawezi kwenda, babu yake na baba hawezi kwenda, babu yake na babu hawezi kwenda. Kile kitu kinakuwekea mipaka kwenye fikra zako na kinakuzuia kwenda. Asa hilo ndilo unalotakiwa usimame nalo kama jambo gumu. Halo?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Njaa imesimama kwenye ukoo au familia. Haijalishi huo mwaka umelima haujalima, lazima utaenda kununua chakula. Halo?
Amen.
Hujawahi kuona? Hujui kwamba iwe umelima utaenda kununua chakula, tena sio nini kile kile ulicholima. Kwa mfano kama mkulima wa mahindi, we lazima utaenda kununua mahindi, haijalishi kuwa ulilima, yamepukutika, yamepigwa yote.
Amina.
We ni mkulima wa mpunga, lazima utaenda kununua sokoni kibaba cha mpunga, kibaba cha mchele, kibaba cha unga.
Amina.
Ni nini? Kwa sababu ni kitu ambacho kimejenga ngome na hauwezi kuondoa kwa hali ya kawaida.
Amina.
Lazima usimame kwa imani na kwa nguvu isiyo ya kawaida.
Amen.
Kuna ugonjwa upo kwenye familia zenu, upo kwenye ukoo wenu, ugonjwa wa kichaa, ugonjwa wa matatizo kadha wa kadha.
Amina.
Huo huo ugonjwa ulimuua babu, huo huo ugonjwa ulimuua bibi, huo huo ulimuua shangazi, huo huo uliwaua watu kwenye ukoo wako, huo huo unakutesa wewe leo.
Amina. Amina. Amina.
Ukiwa na nguvu ya kawaida huwezi kuondoa,
Amina.
na kama utapambana nao, kuna majira yatafika utakata tamaa, utaogopa. Kwa nini? Kwa sababu ni kifungo ambacho familia yenu au ukoo wenu uliwekewa.
Amina.
Sasa ili uweze kushinda, unahitaji viwango vya imani isiyo ya kawaida. Bwana apewe sifa.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna mambo yanakukatisha tamaa, kuna mambo yanakuogopesha, kuna mambo yanakutisha. Hayo inapaswa tusimame na kushughulikia nayo.